Haleluya. Angalia upambe wa mama wanavyompenda. Huu wote ni upendo. Haleluya. Karibu sana. Karibu sana.
Haleluya! Tunawapenda watu wa Kipengere. Tumekuja kwa sababu tunawapenda. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua injili inapohubiriwa, shetani kuzimu anachanganyikiwa. Injili inapohubiriwa, mapepo yanachanganyikiwa. Injili inapohubiriwa, mashetani yanakimbia. Injili inapohubiriwa, watu wanafunguliwa vifungo vya giza. Injili inapohubiriwa, wagonjwa wanapona. Injili inapohubiriwa, waliofungwa wanawekwa huru. Haleluya! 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 Tumekuletea habari njema, habari za Yesu Kristo, habari zinazookoa na kuponya, habari zinazowaweka watu huru, habari zinazomkomboa yeyote aliyeonewa. Oh, Yesu anaweza! Yesu anaweza! Haleluya! Haleluya! Injili ya Yesu inapohubiriwa, lazima shetani anyamaze kimya, maana mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu amesimama, amesimama, amesimama. Haleluya! Haleluya! Hey, ninampenda huyu Bwana Yesu, maana ameniokoa, amenitoa mbali sana. Hello! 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 Ukiokoka raha. Ukiokoka raha. Ukiokoka raha. Haleluya! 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 Usione tunasimama. Tumesimama mbele yako. Tunayanena maneno ya Mungu kwa ujasiri wote. Tumesimama mbele yako tukimhubiri Yesu Kristo kwa ujasiri mwingi. Tumesimama mbele yako, hatuogopi mchawi, hatumwogopi yeyote. Tumesimama kama askari wa Yesu Kristo. Sisi ni maskari wa Yesu Kristo. Ndiyo maana injili ya Yesu inapohubiriwa, lazima wachawi wanyamaze kimya, lazima wanyamaze kimya. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki. Tunamshukuru Mungu leo ikiwa ni siku yetu ya tatu katika viwanja hivi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kuwa pamoja nasi. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu amekuwa mwema na mwaminifu sana. Nilikwambia toka juzi, majina yangu ninaitwa Juliet Nyagawa, kwa wale ambao jana na juzi hawakuwepo. Haleluya. Kwambia Yesu aliiona thamani ya mwanadamu, aliiona thamani ya mwanadamu, aliiona thamani yako. Ndiyo maana akaiacha enzi yake mbinguni akaja duniani kutukomboa. Nikakutolea mfano kwamba hata mwanaume hawezi kumtafuta mwanamke asiyempenda. Nikasema wanaume mtakuwa mashahidi.
Huwezi ukamtafuta mwanamke usiyempenda, unamtafuta mwanamke unayempenda. Haleluya! Wanaume wengi wanaoishi na wake zao wanaishi na wanawake waliowapenda, ndiyo maana waliweza kutoa gharama. Ninaamini kila mwanaume, hakuna mwanaume anayeweza kuishi na mwanamke bila kumlipia mahari. Hawezi, hawezi. Kwa hiyo yule mwanamke amemlipia mahari kwa sababu amempenda. Haleluya! Nikawa ninaendelea kusema kwamba maana yake yule mwanamke kwa yule mwanaume kwake ni kitu cha thamani. Mwanamke ni kitu cha thamani. Ndiyo maana mwanaume aliamua kutoa hadi mahari. Haleluya! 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 Jana nikawa nimehubiri habari za mwanamke aliyefumaniwa. Yule mwanamke baada ya kufumaniwa akawa ameonekana kwamba anapaswa kufa, maana Torati ya Musa iliamuru kwamba wanawake wa jinsi hii wafe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jina la Bwana libarikiwe kwamba wale washitaki waliomshitaki yule mwanamke aliyefumaniwa walivyompelekea Bwana Yesu kwamba Bwana, tumemkamata mwanamke huyu akiwa amezini. Yesu akasema wale watu akasema kwamba Torati ya Musa iliandika kwamba wanawake wa jinsi hii wanapaswa kupigwa kwa mawe mpaka kufa. Ndipo Yesu baada ya kusikiliza ile hoja ya yule mwanamke kupigwa mawe na kufa, ndipo sasa Yesu akasema kwamba basi asiye na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo wale washtaki wakakimbia wote, maana dhamira zao ziliwashitaki, dhamira zao ziliwahukumu, wote wakajiona wana hatia. Bwana Yesu alipokuja kuinuka, akaja kuona wale washtaki wote hawapo. Ndipo sasa Yesu akamuuliza yule mwanamke, akasema, mwanamke, washitaki wako wako wapi? Yule mwanamke akasema hawapo. Yule Yesu ndipo akasema kwamba mwanamke, hata mimi sikuhukumu, maana mimi sikuja duniani kuhukumu ulimwengu, nimekuja duniani kuwapatanisha wanadamu na Mungu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, mtu wa kipengele. Haleluya, mtu wa kipengele. Kupatanisha mtu wa kipengele na Mungu. Tumekuja tukupatanishe na Mungu. Yesu hajaja duniani kuhukumu ulimwengu, nasi hatujaja kukuhukumu kwa lolote. Kama utazingatia, jana nilikwambia kwamba wanadamu wengi wamejaa mashtaka, wanadamu wengi wamekuwa wakijihesabia haki, lakini nataka nikwambie yupo mwenye haki mmoja tu, anaitwa Yesu. Haleluya! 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 Huyo ndiye tuliyemkimbilia mapema mapema. Huyo ndiye tuliyemkimbilia akatuokoa. Huyo ndiye tuliyemkimbilia akatusamehe dhambi. Huyo ndiye tuliyemkimbilia akatufanya kuwa salama maisha yetu yote. Ndiyo maana tunatamba kwenye viwanja Yesu Simba wa kabila la Yuda anaunguruma kwenye viwanja hivi. Tutaenda kuangalia maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Marko 10 mstari wa 17, na tunaweza tukasoma kidogo Marko hiyo hiyo 8:34. Nitaenda kusoma Marko 10:17, nitaenda kusoma. Biblia inasema, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mmoja wa Marko 10:17, hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo. Jioni ya leo nitaenda kuzungumzia habari za tumaini lako. Nitaenda kukuhubiri kwa habari ya tumaini lako ni nini. Tumaini lako, mtu wa kipengele, ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma habari za mtu mmoja ambaye alimuuliza Bwana Yesu akasema, Bwana, nifanye nini ili niweze kuurithi uzima wa milele? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia, je, wazijua amri? Yule ndugu akamwambia kwamba Bwana, ninazijua. Akamtajia zote, akasema usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo. Yule mtu akasema kwamba Bwana, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inaendelea kueleza kwamba kule mbele Biblia ikasema kwamba Yesu akatazama kote kote jinsi itakavyokuwa vigumu wenye mali kuurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wakamhoji akasema kwamba ni nani sasa anayeweza kuurithi uzima wa milele? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Halo, halo, halo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kuna uzima wa duniani na kisha kuna uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Ukitaka kumfuatilia mwanadamu toka anazaliwa, anashughulika na kuhakikisha kwamba yuko salama. Toka mwanadamu anazaliwa anapambana na uzima. Wewe fuatilia, mahospitali yamejengwa, yote hayo yanapambana na afya ya mwanadamu awe mzima. Haleluya, haleluya. Mwanadamu akizaliwa anapambana na kifo. Mwanadamu akizaliwa anapambana na kifo, anapambana kwa jitihada zote ili aweze kupata uzima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo mwanadamu toka Anapambana na kifo, anataka kuishi. Haleluya, haleluya. Mahospitali yamejengwa, yote hayo yanamtakia mwanadamu uzima. Haleluya, haleluya. Jitihada nyingi zinafanyika. Haleluya, haleluya. Katoto kakizaliwa kanaviringishwa mabebisho ya kutosha kwamba kasije kakapata vichomi. Haka katoto kanalindwa ili kawe kazima. Haleluya. Kama tunapambana kwa habari ya uzima wa afya duniani, je, mbinguni si zaidi? Mbinguni si zaidi? Haleluya, haleluya, haleluya. Kama tunapambana na afya tuwe wazima duniani, mbinguni ni zaidi. Uzima wa milele wa mbinguni ni zaidi. Haleluya, haleluya. Sasa hebu turudi kwenye agenda yetu. Huyu ndugu alionekana kwamba yeye baada ya kuambiwa kwamba aenda kauze vyote alivyo navyo, Biblia inasema kwamba alikunja uso. Alikunja uso maana alikuwa na mali nyingi. Kwa nini alikunja uso? Alikunja uso kwa sababu moyo wake ulikuwa upo kwenye mali. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wake aliuwekeza kwenye mali. Moyo wake aliuwekeza kwenye pesa. Moyo wake aliuwekeza kwenye vitu vya dunia hii. Haleluya. Ndiyo maana alipoambiwa akauze vyote alivyo navyo, yeye akakunja uso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa asili mwanadamu akiwa amefanikiwa, amekuwa ni mtu anayeangalia mafanikio. Kwa asili mwanadamu akifanikiwa, amekuwa ni mtu anayeangalia mafanikio. Haleluya. Na kibaya zaidi, watu wengi wameweka matumaini yao kwenye pesa. Watu wengi wameweka matumaini yao kwenye mali. Watu wengi wameweka matumaini yao kwenye vitu vya dunia hii. Ndio maana mtu akiwa amefanikiwa anajisikia vizuri. Hatukatai mafanikio ni mazuri, lakini baada ya mafanikio wewe tumaini lako umeliweka wapi? Muulize jirani yako, tumaini lako umeliweka wapi rafiki? Muulize tena, tumaini lako umeliweka wapi? Nataka nikwambie, kama unataka kwenda mbinguni lazima maisha yako yabadilike. Kama unataka kwenda mbinguni lazima maisha yako yabadilike. Maisha yako yasipobadilika, na kutangazia jioni ya leo, mbingu hazipo, hazipo, hazipo. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama unataka kwenda mbinguni, lazima maisha yako uyandae hapa hapa duniani. Na wale wanaoweza kusema kwamba wokovu haupo duniani, wokovu upo mbinguni, na kutangazia jioni ya leo, wokovu ni duniani.
Haleluya! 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 Wokovu ni mbinguni. Baada ya kifo ni hukumu. Baada ya kifo ni hukumu. Ndipo sasa utakapo kwenda kujibia, ulifanya nini duniani? Ulifanya nini duniani? Je, hukusikia? Je, hukuelewa? Na Mungu ataitumia nafasi yako ya kuelewa. Biblia inasema Mungu atatutenga, atatutenga. Wale waliomkataa duniani watakuwa upande huo, na wale waliomkubali watakuwa upande mwingine. Haleluya, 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 haleluya. Hili swali la huyu bwana tajiri lilikuwa ni zuri sana. Nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele? Kumbe hata kama alikuwa na mali, alikuwa na wazo la kwenda kukaa mbinguni, alikuwa na wazo la kwenda kurithi uzima wa milele, alikuwa na wazo la kuyatengeneza maisha yake, alikuwa na wazo la kupatana yeye na Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Swali lake lilikuwa zuri. Nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele? Hata wewe unaweza ukaliuliza hilo swali, ufanye nini ili uweze kurithi uzima wa milele? Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anakutaka utubu dhambi zako tu, wala hakuna jambo jingine la kufanya. Yesu anakutaka utubu dhambi zako. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikutangazie mtu wa Kipengere, Yesu anakupenda. Tumekwambia sisi hatujaja kutembea wala hatujakosa kazi. Hapa tumeacha shughuli zetu, tumeacha kazi zetu, tumeamua kuja tukuhubiri Injili, ewe mtu wa Kipengere, kwamba kama utaangamia uangamie, ikiwa Injili umeshaisikia. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema hukumu ya Mungu itakuwa ni hukumu ya haki, maana Mungu hatakuhukumu kwa lile usilolijua, atakuhukumu kwa lile ulilolijua, kwa lile ulilolisikia. Haleluya, haleluya. Tumaini lako umeliweka wapi? Muulize jirani yako, tumaini lako umeliweka wapi? Muulize tena, tumaini lako umeliweka wapi? Muulize tena, tumaini lako umeliweka wapi? Watu wengi wameweka matumaini yao kwenye pesa. Watu wengi wameweka matumaini yao kwa waganga wa kienyeji. Watu wengi wameweka matumaini yao kwenye dunia hii inayopita, dunia inayoharibika, dunia iliyomeza wengi. Oh, na kutangazia jioni ya leo, liweke tumaini lako kwa Mungu mbinguni. Haleluya! Itakusaidia nini kuwa na kila kitu katika dunia hii, siku ya mwisho ukaangamia, siku ya mwisho ukaaibika, siku ya mwisho Ukawa huna sehemu, itakusaidia nini? Itakusaidia nini mtu wa Kipengere? Itakusaidia nini? Wapo watu waliokuwa na pesa hawapo tena duniani. Wapo babu zako na mababu zako na mababu zako hawapo tena duniani. Inakusaidia nini kumkataa Mungu ambaye baada ya kufa unaenda kukutana naye? Haleluya, haleluya! Nataka nikwambie, usalama, usalama upo kwa Yesu. Usalama upo kwa Yesu. Usalama upo kwa Yesu. Usalama upo kwa Yesu. Haleluya! Hebu nisikilize. Unajua kwenye sheria za nchi kila kiongozi ana mipaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila kiongozi ana mipaka yake. Balozi ana mipaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Diwani ana mipaka yake. Mwenyekiti wa kijiji ana mipaka yake. Mkuu wa mkoa ana mipaka yake. Mkuu wa wilaya ana mipaka yake. Rais naye ana mipaka yake. Hawezi kuvuka mpaka wa nchi yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Hivyo ukitaka kwenda mbinguni lazima uwe na mipaka. Lazima uwe na mipaka. Wanaoenda mbinguni hawavamii kila kitu. Wanaoenda mbinguni wana mipaka. Haleluya. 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 Unajua ile mipaka huwa ina namna ya ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukivuka mpaka una hatia, una kesi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote yanafanyika kwa utaratibu. Jina la Bwana libarikiwe. Na hayo yote yanafanyika kwa ajili ya kulinda nafasi ya mtu mwingine. Haleluya. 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 Jioni ya leo, mtu wa Kipengere, tunakualika mkimbilia Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye atakusaidia. Haleluya. Watu wengine hapa hapa unawaona walikuwa wanaitwa Chapombe, walikuwa wanaitwa Chapombe. Kuna jamaa yangu mmoja yuko pale, yule mnamuona yule, kikushuhudia anakwambia yeye alikuwa anarudi saa 8 usiku, alikuwa anarudi saa 8 usiku. Anasema mpaka asubuhi. Huyu hapa alikuwa anarudi saa 8 usiku mpaka asubuhi. Ni kunywa bia. Usimuone mdogodogo hivyo. Ni kunywa bia mpaka asubuhi. Alimfuata huko huko. Yesu alimfuata huko huko. Yesu alimfuata huko huko. Yule jamaa leo anadunda ndani ya Yesu, anadunda ndani ya Yesu, anadunda ndani ya Yesu. Haleluya! Usiwaone watu hapa wanafurahi. Wengi sana tumetoa mapepo na mashetani. Wengi sana walikuwa wana mateso. Wengi sana walikuwa wanataabika. Lakini walipomkimbilia huyu Yesu wamefunguliwa.
Wamefunguliwa, wamefunguliwa. Haleluya, haleluya. Kwa nini uendelee kuteseka, mtu wa kipengele? Kwa nini uendelee kuhangaika? Kwa nini uendelee kutabika? Yupo Yesu, Simba wa kabila la Yuda, mwanaume wa wanaume. Yeye hashindwi jambo, yeye hashindwi jambo, yeye hashindwi jambo. Haleluya! Nikupe ushuhuda kidogo. Kuna baba mmoja alikuja pale kanisani. Yule baba afya yake ilikuwa sio nzuri, ni wa njia hii, ila sijazingatia kijiji chake. Yule baba alikuja pale kanisani. Yule baba akaanza kujieleza, akasema ninaomba maombi, afya yangu wameicheki, imeonekana nina HIV. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine nina ukimwi. Akasema nimepimwa, nimeonekana nina ukimwi, ninaomba maombi. Yule baba tulimwombea. Baada ya maombi tulimwambia nenda tena kituo kile kile ambacho walikucheki ukaonekana una HIV, nenda kapime tena. Yule baba baada ya maombi akaenda kupima. Siku nyingine analeta ripoti, akasema kipimo ni hiki, HIV haipo. Haleluya, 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 haleluya. Huyu Mungu ni Mungu wa kuogopwa. Anayaweza yasiyowezekana kwa wanadamu. Anatenda mambo makubwa. Yeye anajibu kwa moto. Haleluya, haleluya. Yule baba kaponywa ukimwi jumla. Haleluya, haleluya. Mungu hashindwi na lolote. Hata kama una jambo gumu kiasi gani, hata kama una tatizo gumu kiasi gani, Yesu anaweza. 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 Hey, unaona nina dalili za umaskini. Haleluya! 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 Nataka nikwambie, Yesu akikuokoa, vilivyopotea vyote vitarudishwa. Kama ulikuwa unatembea kwa mguu, halo, halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena Mungu akikuokoa hakupi gari moja, analeta dabo dabo, dabo dabo, dabo dabo, dabo dabo. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua ukiwa huna Mungu, pesa zinapotea, zinaenda kwa waganga, zinaenda sijui wapi, zinaenda sijui wapi, zinaenda kilabuni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tena wakati mwingine mganga ukishaenda kupiga ramli pale, anakwambia kalete ng'ombe, ng'ombe yenyewe huna. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaokoa bure. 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 Haleluya. Ukiona imani yoyote anakwambia njoo tukuombee, na baada ya maombi anataka hela, hiyo imani ni ya kitapeli. Hiyo imani ni ya imani ya uongo. Halo, halo, halo. Imani ya kweli haichukui hata shilingi 100.
Haichukui hata shilingi 100, unaombewa bure, bure, bure. Maana kuna imani zimezuka, unakuta nakwambia kumuona nabii 200,000. Acha ujinga wewe, 200,000 nizipate wapi mimi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi sijui shilingi 10,000. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hapa unaombewa bure, unaombewa bure, unaombewa bure. Haleluya, haleluya. Acha kuendelea kuteseka. Tumaini lako umeliweka wapi? Tumaini lako umeliweka wapi? Wenzako, tumaini letu tumeliweka kwa Mungu. Liweka tumaini lako kwa Mungu jioni ya leo. Kimbilie Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako jioni ya leo. Kimbia mara moja, kimbia mara moja, kimbilia Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hutateseka tena. Wengine kabla hawajaokoka, kwa mganga wa kienyeji kulikuwa kama nyumbani kwao, lakini leo hii wameokoka, wanacheza kwaya, wanacheza kwaya, wanacheza kwaya. Hawajawahi kwenda kwa waganga tena, hawajawahi kwenda kwa waganga tena. Haleluya! Ukiokoka hutalogwa tena, ukiokoka hutaonewa tena, ukiokoka hutateswa tena, ukiokoka wachawi itakuwa mwisho, itakuwa mwisho, itakuwa mwisho, itakuwa mwisho. Haleluya, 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 haleluya. Wachawi wanaelewa hili ninaloliongea, wachawi wanalielewa hili ninalolihubiri, wachawi wanaelewa. Wamejaribu, wameshindwa, wamejaribu, wameshindwa, wamejaribu, wameshindwa. Haleluya! Na nilishawaambia, nikawapa tangazo la hatari, nikawapa tangazo la hatari. Mchawi yeyote atakayeruka kwenye viwanja hivi adondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninasema kwa mamlaka ya aliye juu, adondoke, adondoke, adondoke. Natangaza usalama, natangaza usalama kwenye kijiji hiki. Wote mkawe salama katika jina la Yesu. Wote mkawe salama katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Ubarikiwe wewe uliyetega sikio lako kunisikiliza. Kama hujanielewa, utanielewa siku ya mwisho utakapo kuwa umekutana na Bwana mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa falme. Siku ile ile sauti hii, siku ile ndipo utakapoelewa kwamba yule mama alikuwa anahubiri habari za ukombozi wa roho yangu. Haleluya, haleluya. Jana nimekwambia usisubiri shetani akunyanyase, usisubiri shetani akupe ulemavu, usisubiri shetani akutese, usisubiri shetani akupe magonjwa.
Kimbilia Yesu, kimbilia Yesu, kimbilia Yesu, kimbilia Yesu. Haleluya! Mwambie jirani yako, rafiki, bado unayo nafasi. Mwambie tena, rafiki, bado unayo nafasi. Mwambie tena, rafiki, bado unayo nafasi. Haleluya! Wakati uliokubalika ni huu. Kesho sio yetu, kesho sio yetu, kesho sio yetu. Wakati uliokubalika ni huu. Haleluya! Niwaombe mkutano wote, kila mmoja pale alipokaa simame. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati huu kila mmoja ataenda kutulia, tainamisha kichwa chako, kisha tutaenda kukuombea. Wewe ni mtu wa maana sana katika ufalme wa Mungu. Jioni ya leo naamua kumpa Yesu maisha. Jioni ya leo naamua kuokoka. Ni kuombe tuinamishe vichwa vyetu hapo mbele. Inamisha kichwa chako. Inamisha kichwa chako. Wewe unayesema kwamba inatosha kunyanyaswa na shetani, leo nataka kuokoka. Shetani bye bye. Shetani bye bye. Nyosha mkono wako pale pale ulipo. Wewe unayesema leo mimi nataka kuokoka, nataka niwe mtoto wa Yesu, nataka kuanzia leo mimi niwe mtoto wa Yesu. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako pale pale ulipo. Nyosha mkono wako pale pale ulipo. Mungu akubariki mama yangu. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Nyosha mkono wako pale pale ulipo. Wewe unayesema leo nataka kufanya maamuzi. Hayo ni maamuzi ya mtu mwenye akili timamu. Hayo ni maamuzi ya mtu mwenye akili timamu. Haleluya. Tumefanya maamuzi mengi ya kijinga. Tumefanya maamuzi mengi sana na mwisho yametuangamiza. Lakini maamuzi ya leo ambayo mtu anayafanya ni maamuzi ya maana. Ni maamuzi ya mtu mwenye akili timamu. Nyosha mkono wako pale pale ulipo. Unayesema mimi leo nataka kufanya maamuzi ya kuokoka. Haleluya. Mungu akubariki sana. Njoo wala usione haya. Biblia inasema atakayenionea haya mbele za watu, nami nitamwonea haya mbele za kiti cha mbele za Baba yangu. Naye atakayenionea haya mbele za watu, nami nitamwonea haya siku ile. Karibu dada, usisite. Sogea mbele. Sogea mbele. Sogea mbele. Ungana na hawa wanaosafiri kwenda mbinguni. Ungana nao hawa wanaosafiri kwenda mbinguni. Haleluya. Haleluya. Kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba Yesu unisamehe dhambi zangu zote ninazokumbuka na nisizokumbuka. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Tangu leo ninaomba Bwana unifanye kuwa mtoto wako, nikuishie wewe siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Amina. Ninaomba wale wengine wote wanaohitaji maombi, wewe unaumwa, una shida, sogea mbele. Sogea mbele tukuombee. Sogea mbele tukuombee. Simama kinyume na roho za mashetani. Na simama kinyume na mamlaka za giza, pepo na majini vinavyomtesa mama huyu. Toka, achia katika jina la Yesu. Roho za mizimu toka nje. Roho za magonjwa toka, achia katika Jina la Yesu ninamfungua na kumweka huru katika jina la Yesu. Uwekwe huru. Sogea, sogea mama. Baba, katika jina la Yesu nasimama kinyume na kazi za ibilisi, roho za mashetani, mapepo na majini, toka nje, toka nje. Naamuru roho za mizimu, toka na kuamuru, toka na kuamuru. Yesu ni moto ulao, Yesu ni moto ulao, Yesu ni moto ulao, Yesu ni moto ulao. Toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje, toka nje. Na kuamuru haya, toka nje. Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu. Mwache, mwache kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Naomba endelee kuombewa. Sogea mama. Baba, katika jina la Yesu nazivunja kazi za ibilisi, roho za kuzimu, mapepo na majini, roho za mashetani, toka nje, toka nje, toka nje. Yesu ni moto ulao, Yesu ni moto ulao, Yesu ni moto ulao, Yesu ni moto ulao. Toka na kuamuru katika jina la Yesu. Bwana, ninaita baraka kwa mama huyu, nauliza ulinzi kwa mama huyu, mtetee, mlinde siku zote za maisha yake katika jina la Yesu. Naachilia neema, naachilia neema, naachilia neema, naachilia neema kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Rudisha sifa tena na utukufu kwako kwa jina la Yesu. Amen.
Yesu we, asante Baba, asante Baba, nashukuru Mungu aliyenifikisha mpaka leo.
Basi Mungu awabariki. Kama kuna matangazo yafanyike.
Mungu wangu, namshukuru Baba, namshukuru Baba, namshukuru Baba. Ningebaki mpaka leo. Yesu, Yesu,
Saa 1 tutakuwepo hapa pia kwa ajili ya kuangalia sinema. Kwa hiyo ninaomba jioni ya mapumziko njoo hapa uweze kuona mikanda mbalimbali ya sinema.
Yesu.
Tunakukaribisha sana saa 1, saa 1. Mungu awabariki, tutawanyike.
Mpaka wekule, wekule mimi. Nimetembea, nimechoka jamani, nimechoka mimi.